Karibu.
Habari.
Salama, kwema?
Kwema.
Nedi, naomba tuongee nje mara moja. Kaka, una mwanamke mzuri sana. Ni mzuri mno. Bro, tulia naye. Mungu amekubariki sana bro. Sawa. Una bahati sana bro. Cheza ndani.
Sasa unasikia? Huyu hapa ni ndugu yangu na ni rafiki yangu. Tumetoka kijiji kimoja. Kwa hiyo alikuja kunisalimia, nikaona sio vibaya nikukutanishe naye.
Naitwa Sophie.
Naitwa Zedi. Zedi Prison.
Nimefurahi kufahamu.
Asante sana. Sasa Nedi, tutawasiliana. Acha kwanza mimi niende maskani kwa. Au
Sawa.
Sio mimi naenda.
Poa, karibu.
Haya, asante sana. Oa, asante sana mwana.
Nilisubiri sana simu yako, lakini ulikuwa unitafuti.
Kwanza naomba unisamehe kwa kutokukutafuta. Ila ishu kubwa ambayo imefanya nikuite hapa ni kukuomba radhi kwanza. Na kwa kile kilichotokea ile siku, hata mimi sikutegemea wala sikupanga kama ingekuwa vile. Huko unavyoniona mimi ni wa kutoka na yule mwanamke. Mimi nikuache wewe white hivi, eh? Niende kwa yule black kweli inakuja? Alafu kitu kingine, mimi yule mdada hata simpendi. Eh? Umeshaona? Hakuna mwanamke nampenda kama wewe. Na ndio maana hata ilipotokea hii situation nikaamua nikupigie simu. Yule ananiforce tu, anaforce kuwa na mimi, anataka kuwa na mimi, lakini mimi sitaki. Hata ile siku amenilazimisha sana. Mimi nikawa sina namna. Ila yote na yote naomba unisamehe.
Unafikiri ukiniambia hivyo ndo nitakuelewa? Ah, kuforce na kulazimisha. Wakati yani kwa ile moment ambayo niliwakuta, una nini cha kuniaminisha ili nikuamini kama unachokiongea ni sio sawa?
Najua sio rahisi, lakini naomba uniamini na haitajirudia tena. Ni mara ya kwanza na ya mwisho. Na hata kama atakuja basi mimi nitamfukuza.
Una uhakika na unachokiongea?
Ya, nina uhakika.
Kwa hiyo yule sio mwanamke wako. Nikija kukukuta naye tena nikufanyaje?
Yule sio mwanamke wangu. Ah, unajua hata unapochagua lazima uchague kitu chenye kipo bora zaidi, ili mbeleni kisije kikakuletea shida.
Okay, sawa. Basi tuachane na hayo. Nimekusamehe kipenzi changu. Si unajua mimi siwezi kukupoteza kwa sababu nakupenda sana.
Kweli?
Ndio.
Asante. Sasa baby, unajua hakuna mwanamke nampenda zaidi yako na sipo tayari kukupoteza. Hiki kilichotokea mimi binafsi niliumia sana, Maana nilihisi inaweza ikawa ni sababu mojawapo ya mimi nawe kutengana. Na kwenye hii dunia kwa rai sitaki kumpenda mwanamke mwingine zaidi yako.
Sawa, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Ah, shemeji. Karibu.
Asante.
Karibu karibu.
Asante sana.
Ah, karibu sana nyumbani.
Asante.
Ndio ndio. Habari za mizunguko za mihangaiko?
Salama.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Ah, sasa shemeji, bila kupoteza muda kwa sababu kama unavyoona wakati wa jioni, ngoja basi nimuite dada Recho ili tufanye mazungumzo, twende na muda, si unajua?
Sawa.
Yeah. Jisikie hapo nyumbani lakini.
Usiwaze.
Recho. Wewe Recho. Kuna mgeni wako?
Anakuja.
Usichelewe sasa. Ah, bwana shemeji.
Naam.
Karibu sana bwana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Za mihangaiko?
Njema.
Karibu.
Asante.
Wewe Recho. Bado tu.
Shikamoo.
Aba.
Ah, bwana shemeji.
Naam.
Mimi nimekuita hapa kwa mazungumzo ya kifamilia. Kama unavyofahamu, dada alifika hapa, kuna maelezo ambayo amenipatia, lakini nikaona si vyema nikaendelea kukaa naye pasipo kukuita shemeji yangu. Kwa hiyo nilihitaji kufahamu kwa ufupi tu, sio mpaka mwanze mlikoanzia mlikotokea, hapana. Nilikuwa nahitaji kufahamu kuna changamoto gani zaidi ambayo imejitokeza katika upande wa maisha yenu. Maana dadangu ameniambia kwamba umemfukuza nyumbani. Kwa sijajua kuna jambo la tofauti na hilo ambalo ameniambia dada au ikoje?
Kiufupi niombe samahani. Ila ninachotaka kujua ni kwamba kama kaka ulimpokeaje bila kutoa taarifa kwangu?
Bwana shemeji, upo sahihi unachokizungumza, lakini mimi kama kaka nilimpokea kwanza dada kutokana, yani kwa sababu ya usalama kwanza, lakini pia nilifanya utaratibu wa kutafuta kwenye simu, lakini kwa bahati mbaya simu yako ikawa haipatikani. Sasa sijajua kama ilizima au ilikuwa ni shida ya mtandao, na ndipo nikaona si vyema, bora nikutafute hivi uso kwa macho, na bahati nzuri nashukuru leo tumeonana, nikaona bora nikuite. Kwa nilikuwa naomba tulizungumze kifamilia tuone tunafikia mwafaka wa aina gani.
Ni kweli bwana shemeji, kama ulikuwa unanitafuta kwenye simu, simu iliharibika. Kuhusu mdogo wako, mdogo wako huyu bwana shemeji ana kiburi sana. Yaani mdogo wako huyu ukimwagiza kitu hataki kwenda kukifuata. Ukimwita analeta dharau. Yaani nafikia hadi stage aniheshimu kama mume wake. Yaani ni ana kiburi, ni ana kiburi, ni hatari. Kwa nimeamua aje nyumbani hapa ajirekebishe. At least atakapomkaa sawa ataona umuhimu wa kukaa na mimi.
Umeshindaje?
Umetoka wapi? Mbona ulivyoondoka si ndivyo ulivyorudi? Veronica, Na hii nguo umeitoa wapi?
Wewe nguo zangu zinakuhusu nini? Kuondoka, kurudi, kuna kuhusu nini? Una njaa eh? Usinifokee.
Veronica, natamani nikueleweshe jambo. Natamani ujue haya ninayoyapitia. Kuna kitu natamani ukitambue kutoka kwangu eh? Sawa. Ila kumbuka, usije ukakumbuka kujifunika shuka wakati kumekucha Veronica. Ni wakati ambao hautakuja kuusahau kabisa. Utakuta umepoteza muda sana.
Zaidi, natamani nikueleweshe, yaani natamani unielewe. Natamani sana, kuna kitu nataka kukushauri eh? Ujue kuwa hakuna kitu chochote kinachozidi pesa. Sina nielewa.
Okay. Sahi sana. Kumbe shida za leo. Mane. Pesa. Veronica.
Bwana shemeji, mimi nimekusikia na nimekuelewa vizuri tu. Lecho mdogo wangu, umemsikia vizuri mume wako alichozungumza?
Ndio.
Na kama umemsikia na umemwelewa, wewe upande wako unasemaje?
Kaka, mimi nimemsikiliza mume wangu na nimemwelewa. Mume wangu, kama kukupenda, kukuheshimu, hivyo vitu vyote sijavifanya, naomba unisamehe. Mume wangu, mimi nakupenda, nakupenda kuliko kitu chochote hapa duniani.
Usilie sasa, usilie. Usilie. Inuka, inuka.
Mume wangu, tafadhali naomba nirudi kwangu.
Nimekusikiliza ulivyozungumza. Naweza nikakurudisha nyumbani, afu ukarudia yale yale. Isije ikawa ni unazungumza kwa sababu kaka yako yupo hapa. Mimi sitaki yajirudia yale uliyoyafanya. Ila nitakachofanya inabidi ukae hapa nyumbani kwa muda. Nitakuja nikuchukue. Hata siku mbili tatu nitakuja nikuchukue. Inuka basi, inuka.
Mimi sidhani kama ungekuwa hivi, mana miba unachoma yaniachia maumivu, wala sitamani.
Bwana shemeji,
Na
mimi kama kaka ni jukumu langu kusuluhisha, ila sina maamuzi ya kusema kwamba eti nikulazimisha, lakini kama mwenyewe upo ridhaa kumwacha mke wako hapa kwa muda, sawa, siwezi kupingana na wewe. Na mimi kama kaka nitajitahidi kumkalisha mdogo wangu, then nitafanya mawasiliano na wewe, ila naomba tu jitahidi kama mwanaume kurudisha moyo wako nyuma, kwa sababu hawa wanawake hata Mungu alisema tuishi nao kwa akili. Makosa madogo madogo si kana kwamba labda peke yako unayapitia, hapana. Watu wengi katika jamii yetu tunapitia hayo, lakini mimi naomba tu piga moyo konde, nitakaa na dadangu na imani ataisha tu haya. Nakuomba sana shemeji yangu juu ya hilo.
nafikiri kwa sababu kumekuwa usiku,
Ndio.
ngoja niwaache kidogo.
Sawa bwana shemeji, Mimi kwanza nashukuru kwa ujio wako, na kwa sasa naweza kukuruhusu uende kwa sababu lengo kuu nadhani tumeshafikia mwafaka. Ila naomba jitahidi, kama ulivyosema simu yako imeharibika, basi jitahidi uitengeneze ili tufanye mawasiliano hivi mapema karibuni.
Sawa.
Basi mimi nadhani kama ulivyozungumza, mimi ngoja nikutoe. Lecho mdogo wangu, hauna sababu ya kuendelea kulia kwa sababu kama ulivyomsikia mume wako, na najua yote ameyazungumza ni kwa sababu tu ya machungu aliyokuwa nayo kwa sasa hivi. Lakini mimi ninachokuomba, utakaporudi tena kwa mume wako, jitahidi kujirekebisha na usikae kukumbusha eti si changamoto ilikuwa ni nini. Hapana. Lecho, unanisikiliza vizuri dadangu? Mimi napenda kuzungumza na mtu tukiwa tunatazamana hivi, hata kama una majonzi kiasi gani. Kaa vizuri tuweze kuzungumza. Mimi nadhani shemeji ni mtu mwelewa sana, na ndio maana amekubali kukupa muda mchache, lakini na imani utarudi kwenye mji wako. Lecho mdogo wangu, nafikiri umenielewa pia. Mimi acha nikapumzike. Wewe kaa vizuri, kuwa na amani na utakie siku mwema.
Sawa mkubwa pia.
Uwe sawa sasa.
Veronica, pesa, mali, utajiri vinatafutwa, lakini upendo wa kweli ever never havitafutwi hata siku moja.
Achana na huyo Eva, tafuta pesa bro.
Loveness. Vipi?
Safi.
Kwa nini uko hapa muda huu?
Nilikuwa nafua nguo nikapitiwa na usingizi.
Sawa, ila umeshakuwa usiku, ni muda wa kuondoka.
Hapana baby, mimi nimekumisi bwana, nalala huku.
Hilo swala sawa. Sawa. Kwa sababu sisi bado tupo kwenye uchumba, tupo kwenye ndoa. Je, asubuhi ashumu watu wametuona asubuhi unatoka ndani watatufikiriaje?
Kwani ipo cha ajabu nini?
Jamii kwanza. Unafikiri watoto watachukuliaje huko nje?
Kwani ni mara ya kwanza kulala mimi hapa?
Yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Naomba uondoke. Muda umeisha, naomba uondoke, umeshakuwa usiku.
Lakini baby mbona
Let's go. Na sikusindikize.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Mimi sidhani kama ungekuwa hivi, mana miba unachoma yaniachia maumivu, wala sitamani kurudi mapema please, mpaka nashindwa kusema unaniachia maumivu, jua lanichoma kisa upendo wangu, nashindwa koroma, nawe mwandani wangu, kiukweli unanipatia maumivu, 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 mwenzako nanizidia maumivu, maumivu, maumivu. Basi niambie kashakosea.